Na mraha kweli kweli, msikilizaji, umetimu ule wakati ambao unausubiri kwa hamu kujua Nuru ya Lugha imekuletea na kukuandalia makala kumuhusu nani. Leo hii tumejaliwa kuzungumza na Ahmed Dharwesh, mnamuona na kumsoma katika magazeti haswa The Nairobian na vile vile kwenye runinga ya KTN, na ametangaza tangu hapo. Tutakuwa tunabadilishana naye mawili matatu kwenye kipindi hiki cha leo kuhusiana na safari yake katika uandishi na utangazaji. Awali yote, asalamu alaykum Ahmed Dharwesh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Vipi hali yako bwana?
Alhamdulillah, tushukuru kwa kubali mwito wetu. Nimekutafuta siku nyingi sana bwana.
Nimekuwa adimu kama ambari, lakini
Ule ule msemo wako kwamba kibanda ni hiki hiki bwana.
kibanda hiki na kile hatuonani kwa nini? Naam.
Niambie lakini Dharwesh, tuanze na uzawa wa Dharwesh, kitovu chake ni sehemu gani Kenya hii?
Mimi nimezaliwa Mombasa katika kijiji kimoja ama mji mmoja unaofahamika kama Bamburi. Ni mahali nilikokulia na ujana wangu mwingi nimeupotezea kule kabla ya kuanza kutafuta maisha katika miji mingineyo.
Mbona useme ujana umepotezea kule, bado kijana. Sasa ikawaje, alafu ukasoma hapo hapo ama nje ya Bamburi?
La, baada ya kusoma nilisoma shule moja msingi inaitwa Kikoani mjini Mombasa, ambapo nilianza darasa la kwanza hadi darasa la nane.
Naam.
Nilipohitimu nilijiunga na shule ya upili ya Chuda Day, alafu baadaye nikajiunga na Mombasa Polytechnic. Baada ya hapo nilijikuta tumeingia kwenye ajira. Naam.
Kwa hiyo Poli umesomea nini? Haikuwa wanahabari?
Nilisomea masomo ya kompyuta vile vile wanahabari, sababu nilichanganya yote. Lakini la msingi hasa, unajua, kabla ya yote hayo nilikuwa nina mvuto mkubwa sana kwenye mambo ya sanaa, na labda pengine kama nisingejihusisha na utangazaji ningekuwa aidha ni mwigizaji, ama pengine ningekuwa aidha ni mtu ambaye anaongoza vipindi, mwandishi wa tamthilia na mambo kama hayo.
Na nasikia katika utangazaji pia unaigiza sana. Kwa hiyo ndoto yako tangu hapo ilikuwa ni kuwa mwigizaji?
Na ni fursa au ni kipawa ambacho nilikitambua nikiwa shuleni, kwa sababu katika kipindi kirefu cha tangu nikiwa shule ya msingi nimekuwa nikichangia pakubwa katika masala ya ughani wa mashairi, uandishi wa mashairi. Alafu baadaye nilipojiunga na shule ya upili ilikuwa ni katika mstari wa mbele sana katika michezo ya kuigiza, hasa katika tamthilia na pia katika masala ya ubunifu wa mashairi na vile vile kitu chochote kinachohusiana na sanaa. Yani ilikuwa ni kitu kinanipatia hamasa na mvuto mkubwa wa kuhakikisha kwamba na mchango mkubwa. Ndiposa katika kipindi nilichokuwa shule kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne na mpaka kujiunga na college, ilikuwa tunashiriki sana katika michezo ya kuigiza.
Manake kweli umeandika sana, nakumbuka mashairi zama hizo, tangu hapo tumekuona sana ukiaghani mashairi, na pia umeandika, kabla hujazungumzia utangazaji, umeandika sana hadithi pia.
Naam, ni fursa ambayo nimekuwa nayo, ni kipaji ambacho nimekuwa nacho. Si shida ni kwamba sijakitilia uzito vile kama unaohitajika wa kuweza kuandika miswada na kuiwasilisha kwa kampuni ama matibaza za kupigia chapa.
Naam.
Lakini ni ndoto ambayo nataka kuitekeleza katika mwaka huu 2015 kwamba kabla hujakamilika ndio azimio kwamba natarajia wanafunzi au mashabiki wa lugha ya Kiswahili wao wanisome japo kwa kitabu kimoja ambacho labda kitanipa hamasa ya kuandika vingine zaidi.
Hilo ndo azimio. Na wanakusoma kwa sasa, manake jarida la The Nairobian kila siku ya Ijumaa unaandika makala ya kupendeza kweli kweli. Hivi hili wazo lilikuja kujaje bwana?
Ni wazo ambalo lilichangiwa ama liliasisiwa na swahibi yangu mmoja ambaye pia ni mwandishi wa gazeti hilo The Nairobian, anaitwa John Lawrence, ama maarufu kama Lorenzo. Kuna wakati tulikuwa tumeketi naye chini, nikakuta kuna ukurasa mmoja ambao ulikuwa unaandika makala kwa lugha ya Sheng. Makala kama yale kidogo yakanivunja moyo, kwa sababu nilisema iwapo gazeti la Nairobian limetoa fursa kwa lugha ya Sheng kupata msukumo wa wasomaji, kwa nini tusitafute makala ambayo yatakuwa yanapata msukumo wa lugha sanifu ya Kiswahili? Ni fikra ambayo aliipokea kwa mtazamo ambao ulikuwa ni wa kisawa, alafu baadaye akaiwasilisha kwa mhariri wa gazeti hilo ambaye ni Charles Otieno. Na Charles Otieno aliniita katika afisi yake, la msingi akitaka kujua kwamba je, upo uwezekano wa kuandika makala endelevu au makala itakuwa ni ya siku mbili na kipande alafu baadaye atakuwa yamekamilika. Nikamwambia la, Katika fikra ya ubunifu na uandishi ipo.
Mm.
Kinachohitajika ni msukumo tu wa kuhakikisha kwamba kupata fursa ya kuhakikisha kwamba inapofika siku fulani sharti niwajibike kuandika makala fulani au kuandika taarifa fulani.
Naam. Mm.
Na ni wazo ambalo linanipa msukumo aidha katika kufanya utafiti, kuangalia hali halisi ya kimaisha, kwa sababu katika makala yale ni makala yaliyo wazi.
Mm.
Unaweza kuandika mada ibuka, mambo yanayohusu nchi kama vile ufisadi, mambo ya utawala mbaya, mambo yanayotuhusu sisi kama Wakenya, aidha tukio lolote ambalo limetokea katika wiki.
Naam.
Na wakati mwingine unatoa fursa za kuasa Wakenya, kwa sababu makala yenyewe yanaitwa Falsafa za Busara.
Naam.
So unapotumia falsafa za kuwa ni filosofia zako, mtazamo wako, mawazo yako, fikra zako, lakini unahakikisha kwamba kuna ujumbe fulani uliokusudia kwamba unauwasilisha kwa ile hadhira yako, na kuhakikisha kwamba hadhira yako imefaidika kwa njia moja au nyingine kutokana na yale uliyoandika au yale mawazo yako ama ule ujumbe wako umeufikisha kwa walengwa.
Mm. Mhm.
Naam.
Sasa tuje kwenye safari yako ya wanahabari ama utangazaji. Kabla ya wanahabari, kuna kazi, ajira yoyote ambayo ulifanya kabla ama ndo kazi yako ya kwanza hii?
Siwezi kusema kwamba wanahabari ndio kazi ya rasmi ambayo nilianza nao rasmi. Unajua, katika maisha ya ujana sharti tutapitia vibarua vibarua vya hapa na pale katika kutafuta riziki na mkate wa kila siku.
Mm. Mm.
Lakini ilipotimu ndoto ya kuwa mwanahabari, ilikuwa ni kama nilisema ni dua ambayo imekuwa kabuli, kwa sababu sisi tulipata fursa kwa wakati wetu. Kwa labda niseme safari yangu wanahabari ilianza katika mwaka 2000, ambapo ni katika kipindi kile ni kwamba wakati huo shirika la utangazaji la KBC chini ya uongozi walikuwa mbunge wa bahari anayefahamika kama Joe Hamisi walipata fursa ama walileta ile chocheo la kwamba sharti eneo la pwani liwe na kituo chake cha redio cha kibinafsi.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo nikabahatika kuwa miongoni mwa wale waliokwenda kufanywa interview kwa wakati ule, na nikabahatika kuwa kati ya wale waliokuwa bora, yani sababu nilishika nafasi ya kwanza katika wale wote waliokuja pale kufanyiwa tathmini na kukaguliwa.
Mm. Mm.
So katika interview mimi niliibuka katika mmoja wale ambao nisema kwamba ni walio bora.
Mm.
So hapo ndipo nikapata fursa sasa ya kuajiriwa na KBC.
Mhm.
Kwa wakati huo KBC ilikuwa inaanzisha kituo cha Pwani. Pwani FM ilikuwa ni kituo kama vituo vinginevyo ambavyo vimekuwa katika matangazo katika biashara ya redio, kwa sababu KBC ilikuwa ina redio tanzu ambazo zilikuwa zinatangaza kwa lugha tofauti.
Mm.
Wakati huo walikuwa na Shoro ambayo ilikuwa inatangaza kwa lugha ya Kikuyu na lugha na station nyinginezo za jamii kama za Kisamburu, za Kiturukana, za Kisomali.
Mm. Naam.
So wakaona kuna haja ya kuanzisha kituo cha Pwani ambacho kitakuwa kinaangazia masala ya kipwani au mambo yanayohusu pwani kwa ujumla. Sasa nikawa na bahati ya kwamba mimi nikawa ni mmoja wa wale waasisi tuliokuwepo pale chini ya uongozi wa Bi Khadija Ali ambaye tulifanya naye kazi kwa wakati huo kama msimamizi wa kituo kile.
Mhm. Sasa ikawaje baada ya hapo KTN umeingiaingiaje? Maana baada ya kutoka Pwani ndio hivi ukaja KTN.
Naam, ni kazi niliyoifanya labda kwa kipindi cha kama miaka 3 4 hivi, kwa sababu mwishoni mwa mwaka 2004 nilipata fursa sasa ya kutoka Pwani FM na kuja kujiunga na KTN. Kitu muhimu ambacho nilichokifanya kwangu mimi ni kuhakikisha kwamba nilikuwa nimejenga jina katika fani yangu utangazaji, kwa sababu la msingi katika kipindi kile nilipokuwa mtangazaji nilijizolea umaarufu mkubwa sana kutoka kwa mashabiki, na vile vile nikapata fursa ya kutambulika aidha kwa uwasilishaji wangu wa taarifa na vile vile upeperushaji wa vipindi. Unajua kwa wakati ule ilikuwa bado tunaanza, tulikuwa na vipindi vya taarab, tulikuwa na vipindi vya mawaidha, tulikuwa na vipindi mbalimbali, kwa sababu
Nakumbuka miale ya Watrib wakati huo eh?
naam, tulikuwa na vipindi kama hivi, kwa sababu kama fani ya taarab tulipatia mtazamo tofauti kabisa wakati tukianza, ushaona. Alafu baada ya hapo na vipindi vinginevyo, kwa sababu katika tukio Pwani labda sisi tulikuwa waasisi wa kipindi kinachojulikana kama Burudani Mseto, tulikuwa waasisi wa kipindi kama vile kinachojulikana kama Angalau ya Mapenzi, Angalau Wapenda Nao. Nilikuwa pia muasisi wa kipindi cha kinachojulikana kama Jicho la Jamii. Ilikuwa ni kipindi cha mawaidha dini ya Kiislamu tu, ambapo watu wanapata fursa ya kupiga simu, tunakuwa na mashekh katika studio na kuuliza maswali yanayofungamana na dini na mwongozo na mwelekeo kwa ujumla, na vipindi vingine vingi ambavyo baadhi yao sivikumbuki kwa sasa, lakini Na najihisi nilikuwa na mchango mkubwa sana. Kitu nilichokifanya ni kwamba nilipopata umaarufu wa kutosha, ilikuwa ni rahisi kuweza kujiuza kwa sababu nilikubalika kwa mashabiki katika soko la utangazaji na mambo kama hayo. Sasa safari yangu ya kuja KTN haikuwa ngumu kwa sababu mimi nilipigiwa tu simu kwamba Darwesh, tumesikia sifa zako, tumesikia ukakamavu wako, tunakuomba uje Nairobi tuje tukujaribu. Sasa ukumbuke hapa alikuwa ninahama kutoka
Mombasa.
no, hata mbali na Mombasa ni kwamba mimi tajriba yangu imeanza kwenye redio.
Toka kwenye redio sasa waja.
Sasa unajua uzoefu wa redio na TV ni hali mbili tofauti. Nikasema ala kuli hali, wacha nitie mkono gizani. Unajua vyovyote wavyo, ukiwa ni mtafutaji uchoki, ukichoka ushapata. So nilipokuja nikafanyiwa interview na 100% hawakuwa na upinzani kuhusiana na uteuzi wangu. So wakaniambia kwamba kazi ipo, kama uko tayari ni sharti uanze. Sasa kuanzia mwaka 2004 nikaajiriwa na KTN, shirika ambalo nimelifanyia kazi hadi wakati huu. Kwa hivyo nina takriban miaka 10, 11 hivi ambayo nimekuwa hapa kwa kipindi chote hicho. Fauka kwamba wengi ukiniona labda hawawezi kukubali kwamba katika kipindi hicho kwamba nimedumu katika fani ya utangazaji kwa zaidi, kwa sababu nikichukua kuanzia 2000 mpaka 15 sasa ni karibia miaka 15. Kwa wengi wanasema umri wako au umbile lako lilingani kabisa na miaka ambayo umeifanya katika.
Na kazi.
Ndio pale nikatangulia kusema kwamba ujana wangu nimeutumia mwingi katika ajira au katika swala la, unajua kipindi kile unapotoka college na kubahatika tu kupata ajira ni fursa kubwa sana.
Naam. Oh, ndio maana ulisema kwamba ajira imekuja tu imebisha mlango, hukupata tabu wewe. Muundi au kuumia sana kwenye lami.
Uliumia kwa sababu kama nilivyokueleza kwamba sharti tulipitia vile vibarua tu vya hapa na pale vya kubangaiza na kutafuta riziki. Lakini vyovyote iwavyo katika fani ya wanahabari ni fani ambayo tukasema kwamba nimekuwa nayo. Kwamba ukiangalia safari yako ya kutoka ulipokuwa ama safari yangu binafsi na kusema nilianzia mahali fulani nikakuwa hadi mahali fulani hadi nilipofika sasa ambapo nimekuwa ile nafasi ya mhariri. Sasa 100% naweza nikasema kwamba nimekuwa kuanzia mtangazaji, ripota, msomaji taarifa hadi mhariri. So nikianza kuangalia safari yangu kwa nyuma naweza nikasema kwamba nimekuwa na daraja fulani, yani nimezipitia katika ama viwango fulani vya kimaisha au katika fani hii mpaka kufikia pale nilipo. Kwa hivyo jua yote hayo nasema alhamdulillah ala kulli hali. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali ambayo amenifisha, na vile vile katika kila changamoto za kikazi, majaribu na mambo kama hayo mpaka nilipofikia. Naam.
Na simu hiyo uliopigiwa wakati huo ukiwa Mombasa kwamba unahitajiwa Nairobi KTN, wakumbuka umpigiwa na nani?
Ni bi mmoja alikuwa anahusika katika mambo ya human resource kwa wakati huo anatambulika kama Bi Ann Makori. Ndio alinipigia simu kwa wakati huo.
Umefanya kazi na watu wengi sana tangia wakati ule mpaka huu. Unazungumziaje baadhi yao watu mbalimbali umetangaza nao na mpaka leo hii? Nakumbuka wakati KTN jozi ile wasomaji wawili wawili wa habari, nafikiri kuna wale ambao ulikuwa una raha sana kusoma nao habari.
Naam, ni safari ambayo binafsi unajua watu wengi kabla hawajajiunga katika fani ya wanahabari hasa katika mambo ya televisheni, wengi wanakuwa na mtazamo tofauti kuwahusu wasomaji wa habari, ushaona? Kwa sababu tuchukulie tu mfano wakati wetu wa nyuma sisi tukiwa upande ule mwingine tulikuwa tunaona kina Swale Mdoe kwenye runinga, kina Catherine Kasavuli, kina Njoroge Mwaura, kina Fayaz Qureshi na wengine wengi ambao kwa kipindi kile sisi tukichuchuka katika mambo ya wanahabari ama tukiwa wadogo tulikuwa tunaona kwenye fani hii. Na kuja kutangamana nao sio wao tu peke yao, bali watu kama kina Leonard Mambo Mbotela, kina Bi Khadija Ali ambao walitupa msukumo mkubwa zaidi wa kuweza kujikuza na vile vile kuweza kutambua vipaji vyetu, kwa sababu kama si wao na ule msukumo waliotupatia tusingefikia pale tulipofika kwa hivi sasa. Kwa hivyo ilikuwa ni ndoto kuja kufanya na majikazi na majina makubwa. Unajua saa nyingine kama mtu anayekuwa nje amekuwa katika hii fani kwa muda mrefu, labda ndoto yake ni kusema mimi nataka siku moja nifanye kazi na Darwesh. Ushaona? Sasa kama mimi nilivyotangulia kushikwa mkono na wengine, itakuwa si vyema mimi pia akija mwingine akisema nimshike mkono ili nikiondoka kwamba endeleze lile jina kwamba fulani na fulani ndio aliyechangia kwa mimi kufikia pale nilipo. Kwa hivyo wote hao ndio wataja, kina Ali Mtenzi, kina Wazir Khamsin, kina Josephat Makori, kina Ann Ngugi, kina So Odhiambo, kina Isabella Kituri, kina Purity Mwambia na wengine wengi ambao tulishirikiana kufanya kazi pamoja Aidha kama kundi moja la timu ya KTN Leo, wote hao kwa njia moja au nyingine nawashukuru kwa sababu walinishika mkono wakati nilipokuwa nahitaji msaada wao pakubwa zaidi. Naam.
Na umezungumza kwamba mwenyewe umetaja kwamba changamoto chungu nzima katika kazi hii tangu wakati huo Pwani mpaka sasa hivi miaka 15 ukiwa watangaza umefikia kiwango cha kuwa mhariri, changamoto zimekuwepo chungu nzima Darwesh kwenye fani hii.
No, ni kazi ambayo labda kwa mtazamo wa wengi, unajua shida moja ambayo mtu akiwa nje anaweza kudhani kwamba kazi ya hasa ya usomaji wa habari ni kuja tu na kuuza sura. Si swala la kuuza sura kabisa, kwa sababu kuhusika kwako unahusika kuanzia muda wa asubuhi hadi nyakati za jioni, kwa sababu vyovyote iwavyo, mwanahabari mzuri ni yule ambaye yuko ndani ya ulingo wa habari kuanzia asubuhi kadri zinavyotokea mpaka zinavyoimarika inapofika jioni. Unajua saa nyingine swala la siku, nasema ni siku za nyuma zile ambazo watu walikuwa wakija tu kuuza sura, kusoma taarifa na kwenda zao. Lakini katika kipindi cha sasa utakuta kwamba sisi tunahusika kama wahariri. Kwa hivyo lazima ufike kazini nyakati za asubuhi kuanzia saa 2, alafu na majukumu kama yale ya kuwapa reporters taarifa za kwenda kufanya, kwa sababu unawapatia assignment zile zao za siku. Alafu mbali na hapo sasa, wanaporudi kutoka assignment vile lazima wakupatie briefing kwamba nimekuwa katika hafla kadha wa kadha, kuna mambo kadha wa kadha yamepita, na vile vile sharti uweze kuelewa kwamba je, taarifa ile yule reporter anapoiandika iko balanced, iko sawa, ama ameegemea tu upande mmoja. Unajua saa nyingine unakuta katika unapokuwa mhariri mambo yote yanakuwa kwako wewe, kwa sababu aidha unaweza ukashtakiwa kwa kupeperusha taarifa ambayo inapotosha au taarifa ambayo haina uhakika. Sasa sharti umdadisi yule ripota wako kwamba ehe, ulifanya hivi, ulifanya vile, ulichukua taratibu gani. Kwa mfano mtu amelaumu mwingine, je, yule mwingine alilaumiwa ulimtafuta na kuipatia ile story kwamba ule usawa, yani ukaibalance kwamba pande zote zimehusika, aidha mlalamishi na ule anayedaiwa kuhusika na tuhuma fulani.
Naam.
So ni mambo kama hayo kwamba unapofika pale sasa unakuta pia mbali na majukumu kama hayo, pia kuna masala ya kuangalia lugha, kuna masala ya kuangalia misamiati, kuna masala ya kuangalia mtiririko, kuna masala ya kuangalia kwamba iwapo ile taarifa inakubaliana na maongozi yetu sisi kama kituo. Sasa yote haya ni mambo ambayo ni vyema yani ukiyatambua. Alafu baadaye sasa ndipo unapokwenda kwenye taarifa na kuziwasilisha na kuzipeperusha. Sasa utakuta katika kipindi cha siku takriban unatumia zaidi ya masaa 12. Kwa sababu unapoingia saa 2 labda kutoka kwako kazini ni saa 2 tena usiku baada ya taarifa za siku. Sasa utakuta mwisho wa kwisha muda wako mwingi unautumia katika eneo lako la ajira kuliko ule muda unaokuwa nje, kwa sababu hata marafiki wanaweza kukutoroka kwa sababu kwa kigezo kwamba fulani siku hizi bana amekuwa busy, yani hana muda na sisi, yeye ni yeye na kazi, kazi na yeye.
Uko busy yule. Naam. Kazi na yeye.
Lakini saa nyingine hawaelewi kwamba mazingira ya kazi yanakushurutisha kwamba muda wako utumie hapa muda mrefu kuliko maisha ya nje. Sasa unakuta ile maisha ya utangamano, maisha ya kuwa na maswahib kidogo yanapungua, ushaona? Kwa sababu kazi yetu ni kama inakuhitaji kwamba especially unapokuwa kiongozi unahitajika uwe macho wakati wote, kwa sababu wakati wote unaweza ukasema acha nipitie niangalie kazi inavyokwenda kama kiongozi wa dawati la Kiswahili, ama unasema acha nipitie tu niangalie jinsi mambo yalivyo na vitu kama hivyo.
Naam, nimepata vizuri sana pale Darwesh. Na unapozungumzia kazi hii Darwesh, tangia wakati ule mpaka sasa, nafikiri ufanisi umekuwa nao mwingi tu, unajivunia kazi hii?
Naam, unajua katika unaposema ufanisi, kwa sababu lazima tuangalie ufanisi, kuna ufanisi wa aina nyingi. Sio unazungumzia ufanisi wa kimaisha, ufanisi wa kitaji, wa tajriba au wa kikazi.
Manake naambiwa katika wasomaji wa habari Kenya ulikuwa mwanahabari wa kwanza kuendesha Prado. Juzi nimepita balozi nikaingia gahawa moja nkala biriani, nikaambiwa huu mgahawa ni wa Darwesh. Naambiwa Bamburi Bamburi pana vipande vya ardhi.
Unajua tunapozungumzia ufanisi, aghlabu kipindi kirefu huwa ni siri ya mtu, kwa sababu hakuna mtu anayetembea na kujinaki kwamba mimi namiliki hiki, mimi namiliki kile. Na la msingi katika kazi yoyote, kutaka ufanisi ni sharti ujitume.
Kujituma kwa maana ya kwamba uwe ni mtu mwenye kuipenda kazi yako, ni mtu mwenye kujitolea na ni mtu ambaye kwamba unahakikisha kwamba unaifanya kazi kwa malengo. Kwa sababu ninapozungumzia malengo ni kwamba mimi naishi na falsafa moja ambayo ni muhimu sana katika maisha. Falsafa yenyewe inasema kwamba nitarudi tu katika wasifu wa Siti binti Saad, kazi yake Shaban Robert, kwamba mwanadamu halisifa akashiba. Na ninaposema hivi itakuwa ni kinaya kikubwa mathalan kwa mwanahabari au kwa mtu mwenye jina la kutajika awe anaishi maisha ya jina, kwamba pindi anapofariki basi jina lake ndio hivyo tena limekufa kama alivyokufa yeye mwenyewe. Tunafanya kazi kwa malengo kwamba tunataka kuacha mustakabali mzuri, aidha kwa jina lako kama wewe mtangazaji, kwamba hata unapoondoka kama kesho watu wakutaje kwa wema, la kwanza. Pili, katika mihangaiko tunaoifanya tunaifanyia familia zetu. So vyovyote wavyo unahakikisha kwamba utakapoondoka kama kesho unawachia msingi uliothabiti kwamba mzee wetu aliwajibika, alihangaika akitushughulikia sie. Kwa hivyo kujituma ni lazima na kuhakikisha kwamba unawachia msingi mzuri, msingi wa kudumu, na wewe mwenyewe pia uweze kuishi maisha mazuri. Naam.
Na wajua, ulipozungumzia hilo ukaleta hili kwamba shughulikia familia yako, hebu tuzungumzie familia Darwesh, labda una wake wangapi na watoto wangapi?
Mimi nina mke mmoja Sheikh. Unaposema wake
Wajua suna ile ipo.
unaposema wake unajumlisha. Na mke mmoja na nimejaliwa watoto wawili. Naam.
Kwa hiyo wote uko nao Nairobi hii?
Nipo nao Nairobi, na familia changa ambayo najaribu kukua nayo.
Inakuwaje Darwesh, wewe ni mojawapo wanahabari ambao nakumbuka umekwenda mpaka Meka ukahiji, safari ilikuwaje?
Safari ya haja, unajua katika, ndio nakuambia katika maisha tunaishi mara moja tu. Mengine yote yale ni amali zako na jinsi ulivyoishi duniani. Na ni ndoto ya kila Muislamu, mume, mke, Mungu akikujalia uwezo kwamba japo mara moja maishani uweze kutekeleza mojawapo ibada hizi za haji ambayo ni moja katika nguzo za Uislamu. Sasa ikiwa fursa ipo hata kwa kweli Hasani na kuombea pengine mwakani ujaliwe ufike kule, kwa sababu wenyewe kama wanavyosema kwamba ni safari ya kimaisha. Inapokwenda inakubadili mtazamo wako kuhusu maisha, inakupa fikra na mtazamo tofauti kuhusu ukuruba wako na muumba wako, kwamba licha ya mathalan tuseme tunapozungumzia utaifa, tunapozungumzia ujinsia, tunapozungumzia ukwasi na uchochole, nyote mnakuwa daraja moja mnapokwenda kunyenyekea na kujikurubisha kwa Maulana, kwa sababu vyovyote ni fursa ya kutaka kuomba msamaha na kujikurubisha na Mola wako, na vile vile kuangazia mustakabali wako, kwa sababu ni fursa ambayo mtu atakapokwenda safari kama ile hata kuna mwenye kujuta kamwe, bali atajua kwamba nimefanya kitu katika maisha yangu ambacho ni cha kudumu na kumbukumbu zake ni za milele.
Ndio hapo msikilizaji, usishangae nikimuita Alhaji Ahmed Dharwesh ukashangaa limetokea wapi ili ni Alhaji kweli. Raha kweli kweli, Radio Maisha tunazungumza naye Ahmed Dharwesh. Na ulipozungumzia kuhusu familia, umeanza kuwaona labda wale watoto wako ambaye ameanza kuonesha utundu wa utangazaji huu, ama katika familia yako tuseme ndugu yako, mjomba, babu, yupo yoyote hiyo yule ambaye yupo katika fani hii ya utangazaji?
Kwa upande wa familia nitasema ni mno sana kutabiri kwamba kwa sababu wangali makinda.
Kwa hiyo Darwesh bado mtoto eh?
Ningali nitajiweka tu katika umri wa wastani.
Kwa hiyo ukifungua mimba hata darasa la tatu bado eh? Kumbe nakupiga tatu bila
Nyie mlitutangulia bana. Hii fani labda ulianza kitambo bana.
Utotoni eh?
Ya utotoni
Naam.
Kwa masala ya watoto nitasema kwamba bado siwezi kutabiri kwa sababu wangali wachanga mno.
Bado.
Labda siku zitakavyokuwa ndio naweza kujua kama watakuwa na msukumo, watavutiwa na tajriba hii. Lakini kwa upande wa ndugu na ndugu yangu Khamis ambaye yuko Radio China, ambaye pia yupo ana labda kwa kuniiga ama kwa kuona ninachokifanya alivutiwa na akapata msukumo pia kujiunga na fani ya wanahabari.
Naam, Hamis Darwesh, Kutana sana. Angalia Darwesh, sasa ndio hivi tukimalizia mahojiano, kuna wakati ulisema kwamba kazi ya utangazaji ni vigumu kupata muda labda kukaa, kutangamana na ndugu jamaa, marafiki. Unapokuwa haupo kazini, labda ukipumzika pale nyumbani, nini kingine huwa unakifanya katika muda wako wa ziada?
Unajua, kama nilivyosema kwamba lugha ni mawanda mapana. Lugha kila siku inakuwa, lugha kila siku inapanuka. So muda wangu mrefu mimi uketi katika kufanya mambo ya utafiti wa lugha, muda wangu mrefu uketi katika kusoma riwaya, muda wangu mrefu hutumia katika kuandika na kujipumbaza. Unajua swala la lugha likisha kuingia ndani ya nafsi yako ni msukumo ambao daima dawamu huwa hautoki, na utajikuta muda mrefu unaotumia katika makuzi ya lugha, labda binafsi hautajua kwamba unachangia katika makuzi ya lugha, lakini pindi unaposhirikiana na wenzako katika kupokea rai, pindi unapoketi na wengine kusikiliza visa na mikasa na hata kupata fikra za wengine, unapata fursa nzuri sana ya kupanua bongo lako, kwa sababu katika masala ya lugha hakuna mume wa ume, ni kauli ambayo hupenda kutumiwa sana, na kipindi kirefu utajikuta kwamba unapopata wenzako ambao wana ufahamu mpana wa mambo fulani, pia unajifunza kwao, kwa sababu kila siku ni kama elimu, ni kama bahari. Kila siku tunajifunza mapya, kila siku tunakumbana na changamoto mpya za kimaisha, za kilugha, za mambo kama hayo. Lakini mwisho wa kwisha unaangalia, je, mimi nimejifunza nini au mimi nimefaidika na jambo gani? Ushaona? Lakini vyovyote iwavyo, kuna kitu ambacho kinakupatia msukumo katika mambo fulani ambayo unayafahamu na mengine usiyoyafahamu, na inakupatia hamasa ya kutaka kuyajua.
Nasikia pia wewe ni mwogeleaji mzuri sana Darwesh. Ni ile tu Kenya haijakupa nafasi kuwakilisha taifa hili mashindano ya Olimpiki.
Sasa hapo Hasani, naona unatia chumvi bwana. Unanipa sifa zilizokuwa zangu, kwa sababu wenyewe Waswahili husema sifa za mbingu zina malaika. Sasa na wewe si mmoja kati ya malaika wa mbinguni.
Inakuwaje Darwesh, kuna michezo hii watu wanafuatilia sana nikikuona pale chumba cha habari na kina Hassan Juma mkiulizana habari za Manchester United, Chelsea, Arsenal, upo pia mpirani huko ama haupo?
Mimi sijakuwa ashiki sana wa mpira kama nilivyokueleza. Muda wangu mwingi hupenda sana labda katika mbali na mambo ya lugha, hupenda sana kufuatilia taarifa documentaries sasa za aidha ziwe za wanyama, mambo ya zaraa na vitu kama hivyo. Yani nina msukumo fulani ambao
No. Ndio maana wewe mkulima eh?
labda kwenye ukulima utaniweka katika siku za usoni.
Siku za usoni.
Naam.
Na hapo hapo ndo unalenga nini sasa hivi siku zako za usoni Darwesh, ukiendelea na kazi ya utangazaji umfikia kiwango cha kuwa mhariri tayari?
Unajua, kama nilivyotangulia kusema ni kwamba hii kazi ni kazi ambayo unapoifanya kwa muda fulani ni sharti ukubali kwamba kuna upinzani, ni sharti ukubali kwamba kuna vipaji vipya vitakavyokuja katika fani hii, na ni sharti ukubali kwamba kuna mambo na changamoto za kiteknolojia, ni sharti uende na wakati, yani kwa ujumla. Sasa la msingi ni kwamba si kwamba tutaifanya hadi kufariki kwetu. Itafika wakati kwamba itakuwa miili imechoka, utapisha vijana wengine au damu changa waweze kuchukua hatamu za uongozi, na wao pia waweze kujivika katika vile viatu vyako ambavyo utakuwa umewaachia. Hilo la kwanza. Lakini vyovyote iwavyo, unapojiandaa labda kustaafu, unapojiandaa labda kuondoka, lazima umeacha msingi thabiti katika fani yote kwa ujumla, na uhakikishe kwamba wale nitakaoacha watalisukuma gurudumu kama tulivyolisukuma sie, ama kama tulivyolikuta na watangulizi wetu. Hilo ni jambo muhimu sana. Alafu vyovyote iwavyo pia, kabla ya kung'atuka, kuna swala la kusema kwamba je, mimi kesho yangu nataka kuwa nini, nataka kufanya nini? Na safari ya kesho hupangwa leo. Sasa sharti ujue, ujiwekee kwamba mimi kesho ikifika kesho yangu nataka kuishi maisha gani? Ushaona? Sasa kama ni maisha gani, ikiwa mathalan unataka kuishi vizuri, useme najiandaa kujenga japo kibanda changu cha makuti kule nyumbani.
Naam.
Kwamba nikienda kistaafu najua nina kibanda changu cha kujistiri na kuweza kumudu maisha yangu mpaka Maulana atakapohitaji roho yake na vitu kama hivyo. Sasa popote wavo, unajua unayapanga, unakuwa na matarajio. Yakitimia kun fayakun, yasipotimia ni kwamba Mola hakujalia, lakini Umejaribu kadri ya uwezo wako. Jitihada iondoe kudura.
Ndio kudura. Nimepita Mombasa juzi, sijui ni wewe ama si wewe, kuna bango nimeliona mbunge wetu Darwesh 2017. Ni majina tu kulandana.
Ni majina tu, sijakuwa na ndoto za kujitosa kwenye ulingo wa siasa. Unajua mtazamo wa wengi ni kwamba unapokuwa mtu maarufu sana, labda pengine una kile kipawa cha kuweza kutosha pia kuweza kushawishi wapiga kura wa eneo bunge la Kisauni au la Mvita wakuchague. La, unajua kwa wakati mwingine wale mashabiki labda ukupenda katika fani yako ile uliopo kwa wakati huo, si kwamba watakupenda katika mazingira tofauti. Sasa kwa hivyo saa nyingine mtu asishawishike hasa anapokuwa mwanahabari kujiona kwamba mimi natosha au mimi nina umaarufu wa kutosha, kwa hivyo sasa niache kazi yangu nijitose kwenye ulingo mwingine. Ni mambo na sharti tupime maji na unga, kwa sababu uweze ukafanya hivyo ukajikuta kwamba umeanguka upeo wa kuanguka.
Kichwa chini miguu juu. Tukiagana Darwesh na msikilizaji wako sasa hivi Radio Maisha, shabik wa KTN leo na chipkizi ambaye kwamba labda siku moja anasema atakuja tangaza na Darwesh Majaliwa, tangaza anavyotangaza Darwesh, una ushauri gani? Unaacha kwa msemo upi? Unaambiaje wote hawa wanaokusikiliza?
Naam, binafsi labda kwa vijana ambao wanataka kujitosa kwenye fani hii, kwanza kwa mtazamo mimi binafsi roho yangu ni iko safi yani. Kwa maana kwamba yoyote atakayetaka ushauri wangu, atakayetaka usaidizi wangu aina yoyote ile katika kukuza ndoto yake, katika kupata mwelekeo wa kimaisha, niko tayari kutoa uongozi. Kwa sababu uongozi kuna kwa sababu katika hidaya ambayo waweza kupatia mtu, ndugu, rafiki au jamaa, sengine si sharti iwe ya fedha. Waweza kumpatia mtu hidaya ya ushauri, hidaya ya maongozo, ukamweleza kwamba ukifanya hivi, ukifanya hivi utafanikiwa. Hiyo pia ni zawadi tosha ambayo ni msingi thabiti unaweza kumwachia mtu. Na mtu kama yule akifanikiwa maishani atasema mimi nisingefanikiwa thama na mtu fulani. Kwa hivyo vyovyote iwavyo, haya ni mambo ambayo roho yako mpaka iwe wazi katika na umekinai, kwa sababu hakuna kitu cha kilimwengu kitachokuwa kikupaparisha ama kikupatia wahaka wa moyo. Vyovyote iwavyo, ukiwa ni mtu umekinai, roho yako imetosheka, utakuwa tayari kutoa msaada kwa mtu yoyote yule. Alafu la pili ni kwamba ushauri hasa kwa wanafunzi ambao wanataka kujitosa kwenye fani hii. Fani ya wanahabari ni fani ambayo ina raha zake na ina kadhia zake. Kadhia za kwamba vijana wengi wanaingia kwa msukumo wa kutaka kupata umaarufu, wakitarajia kwamba katika kipindi cha mwaka mmoja au miaka miwili nitakuwa maarufu kama Darwesh. Lakini brand ile ya Darwesh ama jina la Darwesh limechukua muda kulikuza mpaka kufikia pale nilipo. Kwa hivyo usije na mtazamo wa kwamba mimi nitaka kuwa kama mtu fulani. Jijenge wewe mwenyewe kwamba mimi kama Hassan mwana wa Ali nitakuwa ni Hassan mwana wa Ali, kwa sababu kila mmoja ana mvuto wake, kila mmoja ana haiba yake. Hassan hawezi kuwa Darwesh, Darwesh hawezi kuwa Hasani. Hawa ni watu wawili tofauti, ushaona? Na kila mmoja amemzidi mwenzake katika mambo fulani, ushaona? Mimi naweza kuwa na mvuto wa televisheni, Hassan anaweza kuwa na mvuto katika mambo ya redio, ukaona unapozungumza unavutia mtu kwa njia fulani. Hilo la kwanza. Alafu la pili, tukirejelea kule kule kwamba vijana wengi hupotoka katika fani hii ni kwamba mtu anataka kuingia na akitarajia kwamba mimi nitakwea ngazi ya ufanisi kwa haraka sana, sababu mtu atakuja ataka kuishi maisha makubwa tofauti na kipato chake. Sasa sharti ujikubali kwamba mimi ndiye mimi, ni mimi, na nitakuwa kwa uwezo wa Maulana insha Allah kadri ambavyo unavyojibidisha, kwa sababu kuna msemo mmoja unaosema ukitaka ishi vyema, ukitaka kula vyema, lipe jua mgongo. Yaani kwa maana kwamba ujitume, ujibidiishe, na ukishajibidiisha hata Mwenyezi Mungu ametoa ahadi kwamba yeye atakuwa na mja wake mwenye kujibidiisha atakuwa na yeye anamnyanyua. Kwa hivyo ni sharti ukubali kwamba unapojituma mambo yako yatakuwa kama unavyotarajia. Hilo la pili. Alafu la tatu ni kwamba hii kazi usiifanye tu kwa kigezo cha kupata umaarufu ama kwa kigezo kutaka kujulikana. Ifanye kilillahi, yani kwa dhati ya nafsi yako, umeipenda, umeikubali, na ukishaikubali utajikuta kwamba unafanya mambo ya maajabu ajabu, kwamba watu watasema fulani ni mwanahabari hodari, fulani ni mtu thabiti katika utangazaji wake, ni mtu wa kusifika, mwenye mshikamano katika maongozi yake. Sasa haya ni mambo ambayo Wewe mwenyewe unajijenga wewe mwenyewe kama mtu ama kama jina fulani. Sasa ni sharti ujijenge ile brand yako. Alafu pili, sasa saa nyingine unakuta kuna mambo, vishawishi vya kilimwengu. Kuna vishawishi vya mashabiki, kuna vishawishi vya mazingira. Sasa ukiwa hujui kupima maji na unga, utajikuta unajisoza tu na mashabiki wako, kwa sababu kuna wengine wanataka tu ule mnasaba wa kutaka kuhusishwa na mtu fulani, ilhali hawana mapenzi ya dhati. Sasa lazima ujikubali tu kwamba mambo kama yanafanyika na sharti ujue kupima maji na unga.
Na ungemwona alivyokaa studioni Ahmed Dharwesh mguu wa nne kwa mwingine, na ungeona kweli maisha ameyakubali na amekinai. Shukrani sana Ahmed Dharwesh kutenga muda kupiga gumzo nasi Radio Maisha, na tunakutakia kila laheri.
Naam, shukran sana. Na wewe pia nasema shukran bana kwa muda wako na shukran kwa mchango wako unaotoa katika makuzi ya lugha. Unajua kama bila ya kuwepo vigogo kama nyinyi, wakereketo wa Kiswahili.
Siku ile nitakuwa kigogo, sijui nitasemaje mie.
Unajua tatizo la wengi huwa hawataki kujikubali. Nitachukua tu mfano ndugu yetu Omar Babu Abu Marjan.
Baba,
Yeye unapomsifia katika fani ya ushairi kwamba bwana shairi lako fatash au kazi yako fatash au uandishi.
Nini?
Sasa mimi mtu mdogo bana bado.
Bado ndo nalitia guu.
Ndio sasa nachuchuka kama mimi ndio najaribu jaribu. Yaani hakuna siku aliyokiri kwa dhati ya nafsi yake kwamba yeye alikuwa ni mtu wa kusifika kwenye fani ya fasihi, andishi na vile vile katika mchango aliotoa katika lugha ya Kiswahili.
Chipkizi. Kwamba
Ingawa tumempoteza ni pigo kubwa, lakini tunachomwombea ni kwamba Mwenyezi Mungu amweke pema penye wema na sisi atupatie husnul khatima njema, yani mwisho mwema, kwamba na sisi pia tuwe katika mwisho wetu uwe ni mzuri yani.
Amin. Haya, amin rabbil alamin. Nashukuru sana Ahmed Dharwesh, na tasubiri tutakuangalia jioni kwenye KTN leo majaliwa.
Inshallah, inshallah.
Haya.